Swali lilivyowekwa na itambulike mapema, mnaniuliza ningesema nini.
Ndio.
Sitaki mazungumzo haya ionekane kama ni malumbano au ni majibizano. Taarifa ililetwa kwenye bunge ikapigiwa kura, imeshapita, nimeshajiuzulu, si waziri mkuu tena. Kwa hiyo kwa kweli kikao hiki, mazungumzo haya ni kuyaweka kumbukumbu ziwe sawa sahihi.
Ndio.
Yale ambayo ningesema ni yepi. Nipe muda kidogo nilieleze jambo hili. Kwanza ningeanza na lile lile nililosema siku ile kwamba sikupata nafasi ya kuhojiwa. Bado na hesabu ni kosa la msingi na ni uonevu, ni jambo si zuri katika nchi inayojenga demokrasia, hata hasa kwenye chombo kikubwa kama kile. Maelezo ya Mheshimiwa Lucas Heleni siku ile kwenye kipindi chenu cha bungeni wiki hii, alikiri alipobanwa na Jaji Warioba kwamba mbona mimi nilihojiwa nilipokuwa waziri mkuu, mbona hata rais alihojiwa, mimi kwa nini hamkumhoji? Alikiri akasema tuliteleza. Nadhani akasema tuliteleza, lakini mwenyekiti wake siku ile anahitimisha, pamoja na kwamba nitakuja kwenye hoja zake za kuhitimisha, mwenyekiti bado akasema hawakuona sababu ya kunihoji kwa sababu hawakuona tuhuma yoyote. Lakini mimi nasema ni kweli hawakuona tuhuma, lakini kutoonekana tuhuma kunaonekana wakati wa kuhitimisha. Wakati wa kuwasilisha hoja zilionekana tuhuma dhidi yangu ambazo kwa kweli nilizolea maelezo, nadhani wale waheshimiwa wasingefika pale. Labda nieleze basi nini kilitokea.
Ndio.
Huko nyuma mtakumbuka tulipata tatizo kubwa la hali ya umeme nchini. Kuna kiangazi kikubwa, tukaambiwa ndani ya siku kadhaa nchi nzima itakuwa kiza, hakuna umeme, mabwawa yamekauka na hakuna umeme utakaotumika. Kwa hiyo miji yote mikubwa itakuwa kiza. Tukalazimika kufanya utaratibu wa ghafla haraka ili kuhakikisha nchi haiwi giza. Na nchi kuwa giza ni jambo kubwa, sio viwanda tu, lakini hata usalama wake na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kama waziri mkuu siwezi kungojea pale na ngojea utekelezaji na kufunga mikono yangu mimi na ngojea utekelezaji kwa jambo la dharura namna hiyo. Lazima niwe kila mahali kuhakikisha jambo hilo halitokei. Kwa hiyo tukachukua hatua, serikali ikaamua kwamba matabanzi yale yataagizwa na TANESCO. Tukawapa TANESCO kazi na kueleza udharura, na nataka irudie ieleweke kwamba kulikuwepo na udharura wa kipekee wa kudili na tatizo la umeme. TANESCO, msisahau, ndio wakati ule alikuwa chini ya Net Group Solution. Msisahau, TANESCO ndio wakati ule wameomba tuwape muda wa kuendelea, serikali ikawakatalia. Tukasema hapana, hamwezi kuendelea. Kwa hiyo walikuwa na donge dhidi ya serikali na wangetaka kutuonyesha kwamba bila wao kuwepo TANESCO haiwezi kufanya kazi. Ndio la kwanza. Lakini la pili, baadhi ya watumishi wa TANESCO hasa wale wageni walikuwa na maslahi ndani ya TANESCO, wakitaka wao wenyewe waagize mitambo hiyo ya kuzalisha umeme. Katika hali ile tukaona ni vigumu kuwaachia TANESCO waifanye kazi hii. Moja, mnawaita kwenye kikao hawana haraka. Pili, hili jambo wanaona ni jambo la kawaida tu, lakini katikati yake kilichojificha ni donge lao kwamba ngoja tuwaonyeshe hawa kwamba sisi bila Net Group kuwepo TANESCO haiendesheki, TANESCO haiwezi kitu. Tulipoona jambo hili hivyo na tuna udharura wa umeme, nikaamua niunde Government Negotiating Team. Naomba muelewe ndugu zangu mnaonisikiliza, utaratibu wa kuunda Government Negotiating Team ni utaratibu ndani ya serikali. Ukishakuwa na mradi mkubwa unahitaji utaalamu, unaunda kitu kinaitwa Government Negotiating Team. Kwa hiyo nikaitoa TANESCO nikasema ifanye hii kazi na Government Negotiating Team. Government Negotiating Team ni nani? Government Negotiating Team ni mwanasheria mkuu wa serikali. Huyu tutake tusitake, ndiye anaangalia mikataba yote ya nchi yetu, mikataba yote ambayo serikali inaingia, huyu ndio kazi yake. Ana timu ya wataalamu pale ofisi mwanasheria mkuu, ni kazi yao kuchunguza, kuangalia mikataba inafaa au haifai. Mara nyingine wanaweza hata kuomba msaada wa wanasheria waliobobea wawasaidie kwenye kazi kama hizo. Kwa sababu nilijua kuna mikataba mingi, nikasema mwanasheria mkuu au ndio kiongozi wa hili jambo, ili mikataba yote kama kuna tatizo aweze kuona, wasahihishe, tupate mkataba ambao tuna hakika ni sahihi. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili nilimweka katibu mkuu wa hazina. Kwa nini? Tena kwa jina. Na kwa nini? Kwa sababu hapa nilijua kuna utaratibu wa sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inasimamiwa na Wizara ya Hazina na Wizara ya Fedha.
Kwa hiyo nikajua akiwepo katibu mkuu hazina za manunuzi zinafuatwa, na pale ambapo wanahitaji kuomba kibali ama kutofuata sheria watafuata utaratibu ulioelekezwa ndani ya sheria ya manunuzi. Kwa hiyo mtu wa pili ni msimamizi wa sheria ya manunuzi, katibu mkuu hazina. Mtu wa tatu ni benki kuu, kwa sababu kuna fedha nyingi zitakazohusika zifuate utaratibu. Mtu wa nne nikaweka TANESCO, na mtu wa tano nikaweka Wizara ya Nishati na Madini. Hii ndio ilikuwa kamati ya wataalamu ya kushughulikia jambo hili. Sasa vitu viwili vinatokea. Kamati ilisema pale mwanzoni kwamba mkono wa waziri mkuu ndio ulisababisha jeuri na kiburi cha Wizara ya Nishati na Madini, na kwamba waziri mkuu mwenyewe aliweka saini mkataba huu. Yote mawili si kweli. Hii kamati ya Government Negotiating Team ilikuwa na kikundi kingine cha wataalamu chini yao, wakaita technical team. Technical team inaangalia jambo, inajadili, inapeleka kwenye Government Negotiating Team. Ikitoka kwenye Government Negotiating Team inapeleka sasa kwa waziri mwenye dhamana, Wizara ya Nishati na Madini. Naye sasa anakaa na wataalamu wake, wanaangalia kazi iliyofanywa, halafu sasa yule waziri ndiye ananiletea mimi. Na iko barua wazi wazi ya kusema, paragrafu ya mwisho anasema nakubaliana na maoni ya Government Negotiating Team, tuwape hawa contract hii, naomba maelekezo yako. Anasema nakubaliana na maoni. Kwa hiyo siamui, analeta mapendekezo yake ambayo yeye mwenyewe anayakubali. Kwa hiyo kusema kwamba niliamua, kwa kweli ni kujisingizia, jambo ambalo si sahihi. Tulifuata utaratibu wa mapendekezo hayo. Na jamani, mimi nasema ningekuwa nimeteua watu nje ya serikali, nimevunja sheria ya kuteua watu hawa, ningekubali. Lakini katika hili nimefuata utaratibu. Na tena naposema nimefuata, nataka nitumie neno tumefuata utaratibu, maana ni ofisi ya waziri mkuu wote na wataalamu wangu tukisaidiana. Kwa hiyo tumefuata utaratibu wa kulithibitisha jambo hili. Sasa walipoanza kuagiza mitambo ile, tukagundua kuna matatizo. Kwanza muda ulikuwa unakwenda kwa kasi, muda unakwenda, muda unakwenda. Mkiwaita wanasema unajua inafungua LC kesho. Kesho ukiambia mleteni taarifa LC imefunguliwa katika benki gani? Hakuna. Na kuja siku nyingine hakuna. Nikaamua jambo hili hapana. Nikamwita waziri. Na wakati huo katika moja ya magazeti, nadhani This Day, iliandika kwamba kuna tatizo na hii kampuni inawezekana isiwe na uwezo. Nikamwita waziri ofisini kwangu. Nikamwambia bwana, haya yanayosema kwenye magazeti hatuwezi kupuuza, kwa sababu huyu mtu inaonekana hata kufungua LC hajafungua, na mliniahidi wiki hii, wiki hii, wiki hii zinapita hajafungua. Waziri akanihakikishia, tumekaa naye huyu mtu, tumejichunguza, hivi ni vita vya kibiashara, tunaamini kabisa mtu huyu ana uwezo na ataleta. Akaondoka, sikuridhika na maelezo yake, nikamwandikia, jiridhishe kwamba kampuni hii kweli ina uwezo, na ukiwa na mashaka yoyote chukua mawasiliano, chukua hatua za kuwasiliana na mwanasheria mkuu wa serikali ili mvunje mkataba huu. Nimemwandikia na barua ipo, ndio siku ile nilisema pale hawakupewa ile kamati, lakini naamini wangepewa, wangeona kwamba nimechukua hatua. Lakini sio hivyo tu, baada ya ile kosa kutofanyika, bado pamoja na assurance aliyokuwa na ahadi alikuwa ameniahidi waziri, nikaanza kuona bado mambo hayaendi. Lakini nikakumbuka nimemuita waziri amenikatalia. Nikaamua sasa nimuite katibu mkuu kiongozi, katibu mkuu kiongozi na wataalamu wote wanaohusika, katibu mkuu kiongozi, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, katibu mkuu hazina, katibu mkuu nishati na madini na maafisa wengine wakubwa ndani ya serikali pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, wote nikawaita. Nikawaambia, jamani, mwenzenu sina raha, naona jambo hili haliendi vizuri. Tukazungumza pale kwa muda mrefu tu, tukazungumza. Nikasema mimi ni yangu tuvunje mkataba. Nikabishua pale, nikasema lakini mimi na uzoefu, tunaweza kuvunja mkataba. Mbona tulivunja? Nilivunja mkataba sita wote na tukafuata sheria, na wakaniambia lakini hujui kesi itakuwaje mahakamani. Wakati huo judgment ilikuwa haijatoka, lakini judgment imetoka, tumeshinda. Nilikuwa na hakika kuna vifungu ambavyo unaweza ukavitumia ukavunja ule mkataba, maslahi ya nchi yakalindwa na mkaondokana na mtu ambaye ni tapeli. Tumechukua hatua hizo, lakini katika kikao kile wanasheria wakanishauri kwamba hapana kabisa, tusivunje mkataba. Tena ziko kumbukumbu ofisini, ukienda ofisi ya waziri mkuu mtapewa zinazoonyesha mazungumzo. Mtaalamu mmoja alifika akasema waziri mkuu ana wasiwasi wa bure, mambo haya yanakwenda vizuri, lakini nilikuwa na wasiwasi.